Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu waumini, kila Jumatano tulianza silsila ya darsa juu ya adabu za kulala na adhkari ya usingizi ambayo tutakana tuzijue. Lakini leo maudhui itakuwa ni tofauti zaidi kwa sababu ya dharura ambayo inakuja usoni, na naona ni dharura nieleze nayo. Ni lipi la kufanya ikiwa Idi mbili zitakutana? Ni lipi la kufanya ikiwa Idi mbili zitakutana? Kwa sababu Waislamu tuna Idi ya wiki nayo ni Jumua, na kuna Idi ya mwaka nayo ni Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Idha ijtamaa idani, Idi mbili zikikutana, je, utaswali ipi uache ipi, ama utaswali moja, ama hujapewa ruhusa? There's a lot of confusion. Na huenda mwezi leo siku hii ya Jumatano usipoandama, kesho Alhamisi tukafunga, na ikiwa tutafunga kesho Alhamisi itakuwa tumetimiza 30, automatically Jumaa itakuwa ni Eid. Kwa dharura hiyo nikaonelea niweze kuweza kueleza kwa undani ili watu wajue namna ya usawa ni upi. Wengine wako na maoni, kauli ni tatu. Kauli ya kwanza ni kwamba Ijumaa lazima uswali na Idi pia lazima uswali. Kauli ya pili ni kwamba una ruhusa, ikiwa hujaswali Idi basi lazima uswali Jumaa. You have one option, imma hii ama ile. Au ukiwa umeswali salatul Eid basi salatul Jumaa hautaswali, utaswali dhuhur. Na hao pia kuna dalili yao, ni kauli ya mbili. Kauli ya pili. Kauli ya tatu, turudi tena mwanzo. Kauli ya kwanza, Jumaa lazima uswali na Eid lazima uswali. Kauli ya pili, ukiswali Eid basi Jumaa umepewa ruhusa usiswali, utaswali salatu dhuhur siku ya Ijumaa. Kauli ya tatu ni kwamba ukiswali salatul Eid basi umepewa ruhusa usiswali Jumaa na pia dhuhur usiswali. Haya makubwa lakini. Tayib, usawa ni upi? Kauli ya kwanza ya kwamba lazima zote mbili uswali, na eti kwa sababu umeswali salatul Eid na ukasikiza khutba haimaanishi ya kwamba hufai kuswali salatul Jumaa, na salatul Jumaa utaswali Eid hizi mbili zikikutana, Eid ya wiki nayo ni Jumaa na Eid ya mwaka, ima Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Na wao wasema zote lazima uswali, eti kwa sababu umeswali salatul Eid haimaanishi ya kwamba umepewa ruhusa usiswali salatul Jumaa, lazima zote mbili uswali. Na wako na dalili zao. Dalili wanayotumia ni aya ya Mwenyezi Mungu, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Mnaposikia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, pindi mnaposikia mwaitwa kuja kutekeleza ibada ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni mpate makumbusho ya Mwenyezi Mungu, wadharul bay', na acheni biashara kufanya muda huo. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, na hiyo ni bora kwenu kama kweli nyinyi mwafahamu ama mwajua. Sasa ulama wakasema aya hii Allah ametuamrisha waumini ya kwamba ukisikia mwito swala ya Jumaa nenda, lazima ukaswali. Na Mwenyezi Mungu hakufanya istithna. Istithna ni exception. Mwenyezi Mungu katika aya hakuleta exception akasema ya kwamba nyinyi swalini swala ya Ijumaa isipokuwa siku ya Eid, mkiwa mmoja wenu ataswali swala ya Eid asiswali Ijumaa. Aya haijakuja kufanya exception, imekuja wazi na amri imekuja, mwelekeo ni moja. Hii ndo dalili yao katika Qur'ani na ufahamu wao, na hii ndo kauli ya madhhab ya wengi katika ulama al-Hanafia wal-Malikia wal-Shafi'ia na wengi katika ulama al-fiqh kama Ibn Abd al-Barr na Ibn Hazm na Ibn al-Mundhir. Wengi katika ulama wako na maoni haya, Ijumaa lazima uswali, na eti kwa sababu umeswali swala ya Eid na ukasikiza khutba haimaanishi kwamba hufai kuswali Ijumaa. Zote mbili lazima uswali. Kauli ya kwanza hiyo.
Dalili ya Qur'ani hiyo wameitumia, na pia kuna athar, na hii athar Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, jambo hili, tukio hili lilitokezea katika zama zake. Bimaana ilikuja idi moja ilisadifiana, it coincided, ilisadifiana pamoja na siku ya Ijumaa. So ikawa ni siku ya Jumaa siku hiyo, ikabidi asubuhi waswali salat al-Eid na asubuhi wakaswali salat al-Jum'a, na ikafika wakati wa Jumaa wakaswali Jumaa. Lakini Ar-Rasul alitoa mwelekeo akasema sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas inna hadha yawm qad ijtama'a lakum fihi idan, hii siku imekutana idi mbili. Idi mbili bimaana Jum'a, Eidul Usbu' ya Eid ya wiki, na hiyo Eid ya salat al-Eid ambayo walikuwa wakiswali imma adha au al-fitr. Akamwambia ya ayuha nnas, alipopanda juu ya khutba aliyeswali salat al-Eid aliyoswalisha, na mwajua mwanzo watu huswali salat al-Eid kisha khatib apanda juu ya mimbar akatoa khutba, tofauti na Ijumaa. Ijumaa ni opposite. Ijumaa ni khutba inaanza kisha swala. Ama Eid ni opposite, ni kwamba mwaswali kisha imamu yapanda juu ya mimbar akitoa khutba. Na ni katika makosa baadhi ya watu inapofika salat al-Eid, wakisha swali salat al-Eid, imamu akipanda juu ya mimbar utaona watu watoka. Si sawa, kaa umalize. Ayuha al-ahibba, madamu imetokezea ilikuwa siku ya Ijumaa, wakawa wameswali salat al-Eid, ar-Rasul mwenyewe akainuka akawaambia, ya ayuha nnas inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi eidan faman ahabba an yantadhira al-jum'ata min ahli al-awali falyantadhir waman ahabba an yarji'a faqad adhintu lah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akazungumza na watu akamwambia, leo Idi mbili zimekutana, ya wiki na ya mwaka. Yeyote kati yenu, faman ahabba an yantadhir aljum'a, yeyote kati yenu ambaye angependa kungojea Jumaa. Na mwajua salat al-Eid si kama swala zingine, watu wanatoka mbali sehemu mbalimbali wakutane sehemu moja. Na hivi ndio ilivyokuwa zama za Mtume, watu wametoka awali, watu wametoka all areas, wote wamekuja, lengo ni kuswali Eid sehemu moja chini ya uongozi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kuswali, watu wa Quba walikuwa na msikiti wao, kulikuwa na msikiti mwingine, munafiqin walikuwa na Masjid Dhirar. Sasa madamu hali ni hii, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia ahlul awali, wale waliotoka mbali, akawaambia yeyote kati yenu ambaye angependa asubiri Jumaa, basi huyu mtu twampa ruhusa, na yeyote ambaye hataki kuswali Jumaa aende zake, basi pia tushampa ruhusa. Sasa ulama wakasema wenye kupinga ya kwamba mtu asiswali Jumaa kama ameswali Eid, asema hii ruhusa ilikuwa ni wa ahlul awali, watu wa nje, bimaana wao wenyewe ni masafa ya safari, wametoka mbali. Ar-Rasul hakuambia hivyo watu wa Madina. Kwa hivyo Jumaa lazima uswali na pia lazima uswali salatul Eid. Na pia katika dalili ya kauli ya kwanza akasema kuswali Eid ni lazima na kuswali Jumaa ni lazima, na faradhi mbili haiwezi kuangusha nyingine. Faradhi mbili haiwezi kuangusha nyingine, lakini sunna yaweza kuangusha sunna nyingine. Hapa mfano, umeingia msikitini baada adhani ya salati al-fajr. Ikiwa wewe umeingia kuswali salati al-fajr ukataka kuswali tahiyatul masjid, kwa sababu ukiingia msikitini lazima uswali tahiyatul masjid, sivyo? Lakini ulipoingia tu swala al-fajiri yakimiwa, utaswali tahiyatul masjid sunna ma utaswali jumaa, utaswali fajr? Utaswali fajr. Hiyo sunna inaangushwa na fardh, madamu fardh imekuja inaangushwa, lakini fardh haiwezi kuangusha fardh. So wakasema Jumaa ni faradhi na Eid ni faradhi, haiwezi kuangushana fardhi na fardh. Nafikiri imefahamika. Tuseme mathalan, nitoe mfano fardhi na fardhi haiwezi. Mtu msafir amekuja salat al-asr na swala ya asri imesimamishwa na yeye hajaswali dhuhur. Je, atasema ile dhuhur hiyo imeenda na maji, wacha hii asr ndio imekuja? Haiendi. Fardh, kila fardh lazima uifanye kivyake. Kwa hivyo wakasema Jumaa ni fardhi na hii pia ni faradhi. Kauli ya pili wakasema yeyote ambaye ameswali salatul Eid basi si lazima aswali salatul Jum'a, isipokuwa mtu mmoja peke yake katika umma lazima aswali Eid na lazima aswali salatul Jum'a, ni lazima kwake. Mtu mmoja katika umma ni nani? Imamu. Kwa nini? Kwa sababu imamu lazima aswalishe watu Jum'a. Kwa hivyo msikiti, kila msikiti lazima isimamishe salatul Jum'a. Kama mtu amekosa kuswali salatul Eid atakuja kuswali salatul Jum'a.
Kwa hivyo wakasema yasqut wujubu hudhuri aljum'a, inakuwa si lazima mtu kuhudhuria jum'a ikiwa amehudhuria salat al-Eid, ila yeye huyo aliyehudhuria salat al-Eid ataswali ikifika wakati wa salat al-jum'a ataswali salatu adh-dhuhr. Na hii ndio kauli yenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ya athar Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Zubair katika zama zake, yeye ni sahabi mkubwa, yale yaliyotokezea zama za Mtume ilimpata pia katika zama zake alipokuwa kiongozi. Ijtama idani yawmun wahid, idi mbili ilikutana siku moja, idi ya wiki ambayo ni aljumua na idi ambayo ni ya mwaka, ima Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Fajamaaha jam'an, akasali hizo mbili. Hasa maadamu yeye imam lazima aswali salat al-Eid, ama pia lazima aswali salatu al-Jum'a kwa wale ambao waliokosa kuswali salatu al-Eid, kwa sababu si kila mmoja ana fursa kuswali salatu al-Eid. Sasa ulama wakasema hii ni rukhsa, haikuwa hasa kwa awali. Ar-Rasul alitoa hii rukhsa kwa watu wote waliosikiza, aliposema yeyote ambaye ameswali Eid basi ana rukhsa asiswali Jum'a na sisi, bimaana wataswali dhuhur. Na hii kauli ndio inaonekana yenye nguvu kwa mtu yeyote ambaye aliyeswali salatu al-Eid kisha ikafika salatu al-Jum'a, ana khiari. Je, akitaka yaweza kwenda kuswali, marhaba. Hataki kwenda kuswali, ataambia basi swali salatu dhuhur. Kwa nini ulama wakasema aljum'a inma zadat an adh-dhuhr bil khutbah, ni wakati wa Jum'a na wakati wa salatu dhuhur ni wakati mmoja. Tofauti ya hizi mbili ni kwamba siku ya Ijumaa kuna khutba ambayo lazima usikize, sivyo? Na hii khutba ya kusikiza umeisikiza alfajiri baada asubuhi katika salat al-Eid. Maadamu khutba umeisikiza pale, basi ikifika wakati wa dhuhuri utakuwa si mwenye kuswali Jum'a, utakuwa ni mwenye kuswali dhuhuri ikiwa wapendelea hivyo. Na ikiwa wewe umeswali salatu al-Jum'a, afwan, umeswali salatu al-Eid ukasikiza khutba, ukaamua pia uje kuswali salatu al-Jum'a na usikize khutba, hiyo ndo bora zaidi. Lakini ruhusa waumini wamepewa, maamuma amepewa, isipokuwa wale ambao wanaosimamia msikiti, yule mwenye kutoa khutba. Ijumaa haitakikani Waislamu kukosa Jum'a, kwa sababu huenda kuna watu hawakuswali Eid, lazima kuswali Jum'a inakuwa ni lazima kwao. Hasa hapa tutoe mwelekeo uliokuwa sawa. Kauli ya kwanza ni kwamba, kumalizia, anayeswali Jum'a, kuswali Eid ni lazima na kuswali Jum'a ni lazima, kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kwamba kuswali Eid, yule anayeswali Eid basi ikifika wakati wa Jum'a si lazima aswali salatu al-Jum'a asikize khutba, lakini ataswali salatu adh-dhuhr, na hii ndio kauli yenye nguvu. Ipo kauli ya tatu ambaye ni shadh. Shadh bi maana haina nguvu, haina msingi. Kauli hii ni kwamba ikiwa umeswali salatu al-Jum'a, ikiwa umeswali salatu al-Eid, ikifika wakati wa salatu al-Jum'a wewe unaruhusa usiswali Jum'a, pia dhuhuru unaruhusa usiswali, wewe ngoja asri. Lakini hii msiichukue jamani, msiichukue. Kwa hivyo usawa ni upi? Namalizia kwa hii, na kauli yenye nguvu ni kwamba anayeswali salatu al-Eid siku ya Ijumaa, basi Allah na sheria imempatia ruhusa aswali salati dhuhur, au akitaka pia aswali pia Jum'a tena, na hiyo ndo bora zaidi, nurun ala nur. Ikiwa Jum'a itakuwa Eid itakuwa Jum'a, mimi kama khatib natakana nitoe khutba ya Eid, na ikifika salatu al-Jum'a na mimi pia nitoe khutba. Kwa hivyo hii ofa haiko kwa wale wenye kuswalisha msikiti. Ama khatib mwingine lazima, muhimu Jum'a ipatikane ndani ya msikiti. Na kauli ambayo haina nguvu ni kwamba ikiwa umeswali salatul Eid basi wewe la Jum'a wala dhuhur, lakini msifuate kauli hiyo inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri imefahamika, sio?